Ya ile time ya mimi kujuzana na wewe kuhusiana na habari zile za entertainment na habari nyingine ambazo leo nimekuandalia. E bana, story ya kwanza inamhusu Barnaba Classic, Barnaba Boy, mwimbaji wa Bongo Flava. Barnaba Boy ambaye anadaiwa kuwa na mtoto mwingine tofauti na Steve. Unajua kwamba kipindi kile tulikuwa tunamuita Baba Steve, na yeye pia alikuwa anajitambulisha sana kwenye media na vitu vingine kama hizo, Baba Steve nini na vitu vingine kama vile. E bana, imegundulika kuwa Barnaba sasa hivi ana mtoto mwingine na anaitwa Maria na mama yake anaitwa Nasra. Barnaba alifunguka na kusema kwa hasira kwamba maisha yake siyo ya mitandaoni yani, kwa hiyo hawezi kuliongelea hilo swala. Akasema hata kama ana mtoto au hana, hawezi kutoa ufafanuzi kuhusiana na hilo swala. Mheshimiwa mbunge wa Mikumi Joseph Haule aka Professor GZ. E bwana, Professor J amefanya sherehe yake kwa mara ya pili. Hii ni baada ya yeye kufunga ndoa tarehe 8 mwezi wa 7. Lakini tunaona amerudia tena hii sherehe pande zile za Mikumi kwenye jimbo lake. Ameweza kufanya hiyo sherehe akiwa pamoja na wananchi wake. So ameona ni kitu kizuri, kwa nini nilifanyia da, lakini no, nina wananchi wangu ambao wananisupport 24/7 na mimi pia nipo kwa ajili yao. Kwa hiyo kama vipi, ngoja nisogee pande za Mikumi niweze kufanya hiyo shughuli na wananchi wangu. Haya ni maneno ya Professor J.
Hii tumekuja kufanya sherehe ya wazi kabisa. Hakuna mtu anatakiwa kufanya kitu chochote, ni kwa ajili ya wananchi wangu wa Mikumi ambao nawaheshimu sana, nawapenda sana, na ninaamini siwezi kuwa Professor J bila hawa wananchi. Kwa nilisema ni kitu kikubwa, tuanzie kanisani, wakaja kanisani kwa wingi sana, na hapa wamejitokeza kwa wingi sana, na wataendelea kuwepo na mimi hapa kwa wingi sana, kwa sababu wamekuwa na mimi kwa siku zote.
Msanii wa Bongo Flava Alikiba aka King Kiba amesema mara baada ya yeye kuachia ngoma yake mpya inayosubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wake, amesema atakapoachia ngoma hiyo atawataja wasanii wake wote ambao wapo chini ya lebo ya King Music. Anasema kwa sasa hivi anawajenga wasanii wake ambao wako chini ya lebo hiyo ili waweze kuwa vizuri na waweze kuwa kama yeye. So hiyo ni issue ambayo Alikiba ameweza kuizungumzia. Amesema tusubirie ngoma yake ambayo ataiachia soon. Anasema ngoma yake tayari imeshakamilika, ngoma yake ipo ready, video ipo, so ni time tu ya yeye kuipanga kwamba ni siku gani hiyo ngoma inaachiwa. Na
Maneno matamu na kuimbia, hivi kwa nini unaniumiza?
ukimsikia mchezaji wa mpira Zinedine Zidane ambaye sasa hivi amestaafu, ambaye ni kocha wa Real Madrid, ni tukio gani ambalo unalikumbuka katika mpira ambao kipindi kile Zinedine Zidane Zizou alikuwa anacheza? Mimi leo nakuletea tukio ambalo unakumbuka kuna alimtia kichwa mchezaji fulani hivi. Hem, tuicheki hapa. Afu
Vediamo un po'. Oh no! Eh no! Vediamo un po'. Oh no! Eh no! Eh no!
mimi nitakuwa sina la ziada, tukutane tena siku nyingine. Tutakuwa tunapeana update mbalimbali ambazo zinaendelea kuhappen katika ulimwengu mzima wa entertainment. Mimi naitwa Aga Zesanya.